Okay, naitwa Kagikuyu Godha tena na tunataka tugodhe. Ruto, hii mambo ya kutuchanjia ng'ombe unataka isikuwe na nyamba, na kuambia tumechoka na wewe. Na ndio tulianza na kukataa. Ndio uliona watu wa Central walianza wa kwanza kuikataa. Ng'ombe yetu moja unataka kuichanja isikuwe inapata ati nini? Hata isikuwe inazaa.
Ikufe.
Na hiyo ng'ombe mimi mwenyewe ndio natoa maziwa pale. Hiyo ndio naweza enda niuze lita yangu 10 ya maziwa. Lakini we mwenyewe hautaki hiyo maziwa niweze kuikunywa.
Chanjwe.
Unataka kuichanja ndio nipate kansa. Na ng'ombe yangu isinyambe. Ruto nakuambia, Ruto kuna high sense nikuambie, njia ya Sugoi utaangalia nayo. Ukiendelea hivyo na hizo process zenye unaendelea, kwanza unajua watu wa Kandara walifukuza watu wa nini wa kuchanja hizo ng'ombe. Unaona waendelea tu kukuja hivyo, tabu waambie wakuje round 2 tena. Tutawapeleka Siaka na mawe.
Tangu lini?
Saizi dimanga saizi hata tukiongea si ya Mjaka peke yake.
Hunu kegoso bwana.
Dimanga zote zimewekwa chini. Dimanga ni za kila mtu. Ruto unajua hivyo. Kama Kenya ulikujanga ukapigwa na dimanga. Cha tuongee ukweli. Sikiza Wakenya kenye wanakuambia. Wachana kujipiga kifua tu ukijiforce wenye utachanja hizo ng'ombe.
Shosho yako amemwambia
Jana umejipiga kifua sana jana.
Sasa amekasirika.
Ruto, mimi kitu yenye mimi nataka nikuambie. Ruto, acha nikuambie ukweli, the reality. Tabuenda kwanza upimwe tu akili. Uende tu upimwe akili Mathare, ujiangalie tu vizuri, uone kitu yenye iko. Because hizi ng'ombe juu unasema zichanjwe, hakuna ugonjwa yote tunaona imetokea. Ni ugonjwa gani imetokea wa Kenya, tuambiane ukweli?
Zina nyamba nyamba.
Ni ugonjwa gani imetokea huku?
Ng'ombe ina nyamba.
Hakuna ugonjwa tunaona kama Wakenya.
Ina nyamba bwana.
Juu nini kikuja, hata kama jana ulisema binadamu wanachanjango vaccine. Ni ugonjwa ikitokea ndio tunachanjango. Kama wakati wa COVID-19 tulichajwa juu ya ugonjwa yenye ilikuwa imetokea. Sasa sioni kwa hii ng'ombe ugonjwa yote imetokea. Wewe unataka ng'ombe zetu zikufe na isiweze kuzaa na tusiweze kupata maziwa. Hizo ndio vitu zenye tunaona kutoka kwako. Na alafu kitu kingine Ruto tena nataka niongee na hii mambo ya kubomolewa. Hapa hivyo mnasema Wakikuyu ati wananga kwao. Jueni Wakikuyu wako na kwao na wanazikangwa kwao nyumbani. Lakini hapa hii ni ploti.
Ng'ata.
Mkikuyu ni ploti alikuwa ametafuta yake yenye atakuwa anaenda nayo retirement. Amefanya ujeshi for 5 years, lakini anakuja kuinvest hapa. Lakini kuna mtu anaitwa Ruto. Ruto hapa hivi juu hata uchunguzi yenye tumefanya hapa hivi si ati Sakaja na nani na nani. Hapa ni Ruto unataka kunyakua we mwenyewe. Wewe unataka kunyakua, ujenge vitu zako hapo. Hizo ndio vitu zenye tumechoka nazo. Na kitu yenye tutakwambia Ruto, tutakugodha tukikugodha ukizega mpaka maisha ya watu sikiza venye wanakuambia utazega na tukuna huo.
Haya, order.
Samoei Ruto.
Hapo.
Lakini tunachofanya ni kukosoa William Samoei Ruto. William Samoei Ruto anadanganya asubuhi, anadanganya mchana, anadanganya jioni. Anatuona sisi wajinga. Ujinga iliisha Kenya kitambo sana. William Samoei Ruto, sasa ng'ombe ikinyamba ina shida gani? Ng'ombe zinyambe. Inyambe huku ikikunya ile mavi ni mbolea. Eti unataka kuchanja ng'ombe, ng'ombe zinyambe. Sisi
Nataka kuoa ng'ombe huyo.
binadamu tunachanjwa polio kwa sababu kuna ugonjwa wa polio, lakini hii ng'ombe inachanjwa sababu ya ugonjwa gani?
Nyamba.
William Samoei Ruto, acha kutupima wazimu bana. Hii wazimu unatupima sisi tutakupeleka Mathare wewe, sababu hauko sawa, hauko sawa. Nikiingia kwa mada ya pili, Rais mstahiki Moi alisema KANU itaongoza miaka 100.
Wewe ongea.
Saa hii tumeona eti watu wanasema eti Kalonzo tosha. Kalonzo bado ni Moi.
Nyinyi hamuoni hiyo? Kama William Samoei Ruto amefuata Uhuru tena, si Kalonzo bado atafuata Ruto?
Sasa mnataka nani?
Kalonzo amekuwa naibu rais, alifanyia Kenya nini? Si alijengea Wakamba jela? Nini atatufanyia sisi wa Kenya? Amekuwa waziri, hakuna kitu Kalonzo hajai kuwa. Hakuna kitu Kalonzo hajai kuwa. Hakuna kitu Kalonzo atatufanyia sisi kama Wakenya.
Order, order, order. Order. Order hapo nyuma, mkiongea hivyo ndiye anaendelea kupewa time. Wacha atoe point yake, kama ni mbaya kubali, ukuje utoe yako mzuri. Unasikia hapo hapo nyuma order. Na Mheshimiwa Speaker, Mheshimiwa MCA, Kalonzo amekuwa deputy president. Huwezi linganisha maisha ya Kibaki na Kalonzo na ya William Samoei Ruto na Kindiki.
Namuuliza swali, nakuuliza ndugu yangu.
Order, order. Utakuja uulize time yako ukiongea.
Kuja uongee.
Order.
Utakuja waongee Mkamba.
Kalonzo alikuwa naibu rais. Hakuna mtu Kalonzo aliandika kazi.
Raila ameandika nani?
Hakuna mtu Kalonzo aliandika Ukambani kazi. Hata kina Ngilu wamefanya Kalonzo anaishi Mwingi, amehama. Kwa nini amehama? Hakuna stima. Alikuwa naibu rais, mbona hakuweka stima kwao? Amehama, hakuna lami, amehama. Kalonzo ile kazi kubwa ni kujenga jela. Kalonzo hawezi kuwa rais wa taifa ya Kenya.
Number 4.
Namba 4 maliza, chukua.
Kitu ya pili, Kalonzo ni mwoga.
Sawa, finish na time out.
Kalonzo ni mwoga, hawezi tear gas. Kalonzo hawezi tear gas.
Sawa, time out. Number 4. Number 5 ujitayarishe.
Mimi namba
Number 3, number 4, number 5 nani?
we. Na mimi nimesimama hapa tangu
Number 5, number 6. 3 minutes. 3 minutes tafadhali.
ongea kitu moja.
Asante sana.
Kila kitu. Chanjo ni mzuri kwa binadamu, chanjo ni mzuri kwa wanyama, chanjo ni mzuri kwa kila kiumbe ambacho kiko na uhai hii Kenya. Kama serikali iko na mkakati ya kuleta chanjo kwa wanyama, serikali tunakupatia motisha ukuje chanja ng'ombe zote zizinyambe hii Kenya. Chanja ng'ombe zote. Ruto, chanja ng'ombe zote. Sisi hatuna shida ukichanja ng'ombe zote, zikuwe na afya. Kila kitu, kila kiumbe yenye kiko na uhai kinafaa kufanyiwa uchanjo ili kuwe na afya. Nikiongelea kwa mambo ya Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka hawezi kuwa president kwa hii nchi. 2027 mkileta Kalonzo, mumepatia Right Ruto free ticket ya kukuwa president ya hii nchi. Kalonzo Musyoka tulimwona 2007. 2007 Raila ameshinda, anaenda anaunga Kibaki mkono na wabunge wake 38. Kenya tukaingia kwa vita, tukapigana mpaka Raila akakuwa prime minister. Kalonzo akakuwa naibu wa rais. Kalonzo Musyoka anapenda kupenya katikati.
Order, order, Mr. Nani, order. For information, 2007 mimi nilikuwa Kenya na nilijua ile kitu iliendelea. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka alisimama kwa ballot ya president, na hiyo wakati haukuwa unaenda na deputy wako, ulikuwa unachaguliwa ndio uchague. Kalonzo pia alikuwa ana risk wakati alikuwa namba 3 akaamua kusupport Kibaki. Hii miaka ingine yote, miaka 15 amesimama na Raila Amolo Odinga. Kalonzo lazima apewe heshima, hilo ni lazima, si tafadhali. It is the must.
Apewe heshima, si kudhalalisha hapa Kalonzo kila wakati, Kalonzo, Kalonzo. Saa zile ana support Raila ni mzuri, saa zile anataka kusimama ni mbaya.
Hatujasema Kalonzo ni mbaya. Kalonzo is one of the diplomats wa hii Kenya. Kalonzo, Mr. Speaker, for your information, Kalonzo alitumwa kwenda kuleta uwiano nini South Sudan hapa na UN. Kalonzo ni kiongozi mzuri. Chenye tunasema ni Kalonzo ni muoga. Compare Kalonzo na Ruto. Ruto atamwaga Kalonzo asubuhi na mapema sana. Na tunaomba Mount Kenya msiachilie Kalonzo, mlete Kalonzo kwa debe, wamenyane na Ruto. Tumnyorose asubuhi, waende na Nuru Okanga asubuhi.
Haya, bunge imeishia hapo, tumefunga bunge.